Hey guys, kama ni mara ya kwanza unaniona, naitwa Thomas Blessings au you can call me King TB. I love you and you're very blessed to watch this video. Sikia hii, ukiifuatisha itakusaidia sana, ni kwa long term actually. Baada ya mwaka mmoja ukifuata hii kitu ninachokuambia saa hizi itakusaidia sana. Kama wewe unafanya kazi na unalipwa mshahara kwa mwezi 300,000 labda, hebu jiambie mimi nalipwa mshahara 250,000, alafu bajeti zako zote zipange kwenye 250,000. Najua utaniambia kwamba bwana, 300,000 yenyewe hainitoshi, itakuwaje niweke 250,000? Haitatosha kabisa. Sasa kama 300,000 haikutoshi na bado una survive, maana yake hata ukijiambia unalipwa 250,000 still uta survive. Sawa, hii kitu mimi imenisaidia sana, yani actually milioni 10 yangu ya kwanza nilipata kwa kujiambia hichi kitu kwamba nilikuwa kwa kiwango changu nilikuwa na uwezo wa kuingiza kiasi fulani cha hela, nikajiambia mimi naingiza kiasi kidogo zaidi. Kwa hiyo hiyo ikawa inanisaidia kwenye kufanya savings. Kwa hiyo the same with you, haijalishi unaingiza shilingi ngapi. Yaani hata kama unaingiza milioni 5, jiambie mimi kwa mwezi naingiza milioni 4, alafu bajeti zako zote zipange kwenye ile milioni 4. Utaniuliza milioni 4 nyingine tunaifanyia nini na tunaiandikia wapi? Hiyo milioni 4 nyingine iweke kwenye milioni 1 inayobaki. Utauliza milioni 1 inafanyiwa nini? Hiyo milioni 1 iweke kwenye akiba. Sawa, iweke kwenye akiba, weka kwenye kibubu au unaweza kuweka UTT. UTT is the best, the best UTT. Put in UTT kwa sababu hela inaongezeka kidogo kidogo, hela inaongezeka. Weka UTT, alafu fanya hivyo for one year, utaona mabadiliko yatakayokuja kwa hali ya juu.